Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Kama ulikuwepo katika video iliyopita, tuliweza kujifunza kuhusu animation pane, tukaoneshana namna gani ambavyo inafanya kazi, tukaona the way ambavyo animation ama hizi effect ambazo tunazipa object zetu zinavyoweza kuchukua duration, kuweza kutumia delay, kuweza kuifanya iweze kudelay na vitu kama hivyo. So katika video hii ya leo kuna kitu ambacho hatukizungumzia katika video iliyopita ambacho ni hichi katika hii start. Okay, so nikikliki hapa hii picha yangu ambayo nimeipa animation tayari, kuna animation hii katika text box yangu ya believe ambayo imepewa 1 ambayo itaanza hii kuingia na kufanya hiyo animation, lakini pia kuna hii ambayo ni 2, ni hii picha hapa. So nikiklik tu hapa na huku katika animation pane tayari unaona nimeweza kuselect picha na huku ipo selected hii. Kwa nikiplay from itaonekana animation ambayo inavyoingia hii object yangu ama hii picha yangu ambayo nimeselect hapa. Lakini sasa kuna hichi kitu hapa start. Hii alama ama icon ya hii mouse ina maana yake. Maana yake hizi object zangu zitakapokuwa zinaingia katika hii slide yangu ni lazima mimi niweze kuclick mouse yangu ama katika keyboard ni click katika hii space bar kama hivyo, ili iweze kuingia object nyingine na kufanya hiyo animation ambayo nimeweka ama hiyo effect iweze kudisplay katika hiyo object na kuonekana hiyo object. Lakini sasa tuna uwezo sisi wa kuweka mfano hii picha mimi inaingia namba 2. Okay, maana yake itaanza hii text box then itakuja picha. Kwa mfano niki preview all, angalia itakavyoingia, itaanza hili neno believe. Okay, preview, neno believe limeanza then ikafuatia picha. Kwa hiyo mimi nahitaji itakapomaliza tu hii neno believe ifuatie picha automatic. Okay, kama una object zaidi ya tatu na unahitaji kuweka animation zote, basi ni njia nzuri hii ya kuweza kuitumia. Manake una set tu, nikiklik mara moja object ya kwanza itaingia pale, then zinazofuata zote zitafuatia kulingana na zitakavyomaliza zile object. Ya pili itafuata, ikimaliza itakuja ya tatu, wenyewe zinaingia. Vipi unaweza kuseti hivyo? Ndio inakuja sasa hii katika start hapa. Nimeiselect hii namba 2 ambayo ni picha. Nahitaji mimi itakapomaliza tu kuingia text box automatic nayo hii iweze kuingia bila kuclick kitu chochote kama ni mouse ama keyboard hivyo. Kwa nitakuja hapa katika on click, nitaondoa on click, nitaweka after previous. Okay, kuna with previous na after previous. Nita click hii after previous kukuonyesha kwanza, then nitakuonyesha with previous inavyokuwa. Kwa hiyo after previous, umeona kama umenotice picha yetu hii, hichi kibox ambacho kinaonyesha hii duration, mfano nikikifanya kuwa kikubwa kidogo, niweke duration kubwa, umeona kimesogezwa huku mbele. Maana yake itaanza hii, baada ya kumaliza hii duration yake kuingia katika slide yetu kuonekana, basi hapa imebadilika sasa, instead ya icon ya mouse sasa hivi ipo time hapa ikionyesha kama ni saa. Maanake hii itafata wenyewe automatic, itakapomaliza tu hii itafata, itaingia. Kwa mfano nikipreview hapa na unaona inaingia hapo believe, then inafata hii picha yangu kuingia na ile effect ambayo nimeweka. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia hii after previous. Maanake huna haja ya kuanza kuclick mouse yako ama keyboard yako kila mara. Just unaweka tu after previous, itakapomaliza ile ya kwanza, object ya kwanza kuingia itafuata ya pili. Lakini pia kuna hii kama ulivyoona kuna with previous. Kwa mfano nikiklik hapa na zote hapa sasa hivi kuna namba moja namba moja kwa sababu zote zipo katika group moja. Mwanzo ilikuwa kuna object ya kwanza animation yake na ya pili, lakini sasa hivi ukiangalia kama umenotice kuna 1 1, maana yake zote zipo katika group moja. Ina play then zote zinaingia, kimaliza hii inaingia hii. So kwa mfano acha ni select hii picha yangu hapa, nije tena hapa juu after previous na click. So hapa kuna with previous, na ukiangalia katika animation pane kwa sasa picha yangu hii box rangi kijani ndio ambayo inaonyesha wakati inaingia na duration yake, unaona ipo mwisho ama imeanza mwanzo wa mwisho wa hii text box yangu ya believe. Unaona mwisho wa kibox hichi cha green cha text box, then chini yake ndio inafuata hiyo picha box lake. Maana yake itaanza hii then itakapomaliza itakuja hii. Hiyo ndio after previous. Itakapomaliza ya juu yake itafata hiyo. Sasa with previous, angalia kibox hichi cha pictures kitakapofanywa hapo, kitasogezwa, kitakuwa kinaanza mwanzo na hii text box yetu.
Umeona zinaanza sawa, kwa zote zitaingia sawa sawa. Ukiangalia kibox hichi ni kikubwa duration, maana yake kitachukua muda kidogo, lakini zote zitakuwa zinaingia kwa wakati mmoja. Hiyo ndio with previous. So niki preview hapa, na kama unavyoona zote zinaingia kwa wakati mmoja. Hii imechelewa kwa vile duration tumeweka kubwa kidogo hii ya picha. Nikiongeza duration ya hii text box yangu ndio utaona vizuri hapa. Nimeziweka sawa sasa. Kwa hiyo hapa sasa hivi niki preview, nita click preview huku. Umeona zinaingia kwa muda mmoja. Hiyo ndio inaitwa with previous. Kwa hiyo una uwezo wa kuselect hizo object zako zote, animation zake zote ziweze kuingia kwa pamoja kwa kuclick hapa katika with previous. Okay? Ama kwa kuclick katika after previous, maana yake unaziweka itakapomaliza moja ifanyike nyingine, ingie nyingine. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia hii start hapa instead ya kutumia on click hadi uweze kuclick mouse. Kwa sasa hii ya kwanza tu ndio ipo na on click, maana yake ya kwanza ita click mouse pap, itakapoklikiwa tu mouse, zilizobaki zote kwa vile tumeweka with previous ama after previous, basi zitakuwa zinaingia automatic kulingana tulivyoweka sisi wenyewe. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kucheza na hizi animation zako, hizi object zako wakati zina display katika slide yako. Nadhani umeweza kujifunza kitu hapo na natumai umeweza kunifahamu. Kama kuna yoyote yule ambaye nimemwacha, anaweza kuniambia katika sehemu ya comment na tukaweza kufahamishana vizuri zaidi, tukaeleweshana vizuri. Na kama umependa video hii na umependa mafunzo haya ya application hii ya PowerPoint, basi ningeomba like video zangu, share na kwa wengine na wapate kujifunza. Ni free kabisa, utajifunza wewe na MB zako tu katika YouTube channel yangu, na kuna mambo mengi sana ambayo yanafuata. Usiweze kupitwa, gonga alama kengele ili kuweza kupata notification na upload tu video mpya katika YouTube channel yangu. Usikose video ijayo, tutakuja kukamilisha nadhani katika hichi kipengele cha animation na kuendelea na kipengele kingine ndani ya hii application ya PowerPoint. Asante sana.